ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا ومصطفانا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الكريم، نبي الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما لاحت على الليل الحمائم. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu, pia vile vile kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na juu ya hali zake na sahaba zake na wote watakaofuata mwenendo wake kupitia mafundisho yake sahihi. Na kusieni ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na kuhusia nafsi yangu kuishi katika maisha ya taa, kumcha Allah mtukufu, kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha haya juu ya taa ya Allah na mtume wake ndio maisha yatakayotengeneza urahisi wa maisha hapa duniani na ubora zaidi wa maisha ya akhera. Hata tukiwa hivi katika ibada ya funga, funga Allah mtukufu amefaradhisha ili tufikie katika daraja la taqwa. Wal janna uiddat lilmuttaqin, na janna kwa maana ya pepo imeandaliwa maalum kwa watu watakaoishi katika maisha ya kumcha Allah mtukufu na si vinginevyo. Ndugu zangu, biidhnillahi taala, hotuba yangu kwa ufupi sana tazungumzia atharu siyam wa aina atharu siyam. Walimadha nasum kila am wala yura atharu siyam? Tazungumzia athari ya funga na kwa nini kila Sala ile itamuongoza, itamzuia yeye na kufanya maovu na machafu. Tanha anil fahsha wal munkar, itamzuia yeye kufanya machafu na maovu. Inna kathira minan nas, na hakika wengi katika watu, man lam yusalli wa yazni, yusalli wa yakulu riba, yusalli wa yudhlimu nnas. Mtu anaweza kuwa na swali bado anafanya machafu ya zina. Mtu anaswali bado anaendeleza biashara ya riba, anaswali lakini bado anachukua haki za watu, anafanya dhulma. Anaswali lakini bado anaiba, anaibia watu, lakini anaswali. Tafsiri yake ni nini? Huyu mtu amekuwa anaswali kwa maana ya kuswali tu, hali ya kuwa swala yake haina athari yoyote, hivyo haitomsaidia hapa duniani na wala haitoweza kumsaidia baada ya maisha ya dunia. Na hatuwezi tukasema mtu anaangalia si swali, la aendelee kuswali, lakini ahakikishe sala yake imefikisha katika lengo la kuyaacha maovu na kuyaacha machafu. Na kuna kitu kimoja nikizungumze katika ile ibada ya swala, iqamatu sala laisa fil masjid. Tunaambiwa waaqimu sala, waaqimu sala, simamisheni swala, dumuni katika swala. Iqamatu sala laisa fil masjid, kule kusimamisha swala hakukusudiwi kwamba mtu kuswali vipindi vitano msikitini. Iqamatu sala laisa fil masjid, kusimamisha swala hakukusudiwi mtu aswali vipindi vitano msikitini. Wa innama adau sala fi waqtiha, msikitini tunapoingia tunakuja kutekeleza ibada ya swala kwa wakati wake na kwa kuzingatia jamaa. Kwa hiyo msikitini tunapokuja, tunakuja kutekeleza ibada ya swala ndani ya wakati wake kwa jamaa. Nini iqamatu sala? Nini kudumisha swala? Idha kharajta anil masjid, kusimamisha swala kutaonekana pale wewe utakapotoka msikitini. Vipi muamala wa maisha yako ya kawaida? Utafanya miamala gani kwa kuepuka yale maovu? Huku ndiko kusimamisha swala. Katika ibada ya swala umesoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe pekee ndiye tunayekuabudu na wewe pekee ndiye tunayekutaka msaada. Kinachotazama utakapotoka msikitini utaendelea kumwabudu yeye. Huku ndiko kusimamisha swala. Utakapotoka msikitini bado utaendelea kumtarajia yeye, kumwomba yeye, au ibada zako zitarudi kuwa za mizimu, kwenda makaburini, maisha yako yatakuwa kuomba nguvu, babu yangu wewe umelala hapa nisaidie. Wewe utakuwa haujasimamisha swala, bali utakuwa umetekeleza.
Tunayahofu mambo mengi yaliyokatazwa, lakini inapotolewa adhana, yani mtu anapokuwa tayari adhana imetolewa, amefuturu, anafungulia kila kitu. Tena na wengine bado wanaingia katika machafu, anafunga mchana, ikifika usiku anazini, ikifika usiku anaendeleza biashara zake za madawa kulevya, ikifika usiku anafungulia yale yote ambayo Allah mtukufu ameyakataza. Na ndio maana siku zote tunafunga, lakini hatuoni ile athari ya funga zetu. Allah mtukufu amefaradhisha funga, akasema nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu ni kuyaacha yote ambayo Allah mtukufu ameyakataza na kuishi katika mfumo sahihi ulio katika sheria za Uislamu. Sasa wafunga mchana, ikifika usiku waingia katika maovu. Tafsiri yake ni kwamba ibada yako ya funga wewe ulishinda tu njaa na ukaacha vinywaji vyako, haina athari yoyote. Kwa hali hii haiwezi kukubaliwa, ama ibada zako zote haziwezi kukubaliwa ikiwa wafunga mchana alafu usiku unaingia katika maovu. Kwa nini hazikubaliwi? Innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, ndivyo Qur'ani inaeleza. Hakika na si vinginevyo, Allah mtukufu anakubali matendo ya wale ambao muda wote wanamuogopa yeye. Allah mtukufu anakubali matendo na amali za yule ambaye siku zote anamcha yeye. Sasa ikiwa unafunga alafu unarudi katika zina, unafunga unauza madawa kulevya, unafunga bado unaendeleza biashara za riba, maana yake wewe washinda njaa na kuacha mali yako bure. Na hali hii Ramadhani inapoondoka, wachache sana katika wengi ambao wanapata matokeo ama kufikia lengo la takwa. Ndio maana utaona Ramadhani kuondoka, walikuwa wanatoa sana sadaka hawatoi, walikuwa wanasoma sana Qur'ani hawasomi, walikuwa wanadumu sana katika ibada wanaacha. Tafsiri yake ni kwamba funga zetu zinakuwa hazionyeshi, zimekosa athari, na zimekosa athari kwa sababu huku katika kutekeleza ibada tunachanganya yaliyo haki na tunachanganya na yaliyo ya batili, yaani mema na maovu wewe wayachanganya. Tutambue kwamba qad ata Ramadhan litathhiri alqulubi min alfasad, Ramadhani imeletwa kwa lengo la kuzisafisha nyoyo, la kuzitakasa nyoyo kutokana na kila aina ya uharibifu. Ndio lengo la Ramadhani. Kwa hivyo tunapokuwa tunafunga mchana na usiku kadhalika tufunge, sina maana kwamba tuache kula na kunywa, kwa sababu funga haiishii pekee katika kuacha kula na kunywa. Funga inajumuisha na mambo yote ambayo Allah mtukufu ameyakataza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo funga. Inapotolewa adhana, tumia vyote vilivyo vya halali, yafanye yote yaliyoruhusiwa kisheria, usirudi katika haramu. Utakuwa umeiharibu funga yako ya kutwa nzima, na Ramadhani itakapoondoka itakuacha hali ya kuwa hauna lolote, na utakuwa umepata hasara iliyokuwa ya wazi, tena hasara isiyokuwa na mithali. Kwa mwingine anaweza kusema mimi wacha niende hivi hivi, inshallah Ramadhani ijayo basi naweza nikayaacha haya na nitafunga sawa sawa. Akhadhta inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda, una mkataba wewe na Allah mtukufu umeufunga kwamba utakuwepo mpaka Ramadhani nyingine, ili Allah mtukufu asivunje mkataba wenu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza Swala ya mtu ambaye hana yakini tena kama ataweza kudiriki kipindi katika swala nyingine. Ila falnasum siyama muwaddi, kadhalika sisi tunaofunga tufunge sawasawa na funga za mtu ambaye ndio kaambiwa funga yake ndio ya mwisho katika maisha yake. Kama masamu fi sanatin min ahli wa jirani, wangapi tuliofunga nao katika waliopita, jirani zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, na leo hawapo. Siku chache zilizobakia kabla ya Ramadhani, kuna watu tunawafahamu hawapo, lakini kuna wengine wametoka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Haya yatakiwa kuwa ni mazingatio kwa kila mmoja baina yetu, akayekitambua kwamba yule nimetangulia, basi mimi huenda leo au kesho. Kwa hali hii aichukulie ibada ya funga ndio iweze kumsalimisha yeye katika maisha anayokwenda kuishi baada ya maisha ya dunia. Tukiishi katika maisha haya biidhnillahi taala na kwa rehema zake, athari ya ibada zetu zote ikiwemo na ibada ya funga zitakuja kuonekana baada ya Ramadhani kuondoka. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله امام الانبياء والمتقين وعلى اله وصحبه اجمعين. ان الله وملائكته.